Sasa bana, leo kwenye 255 tumepata nafasi ya kuongea na aliyekuwa mke wa mwanamuziki wa dansi ambao ni Malu Stonj. Alifariki juzi kati hapa, tuliletea taarifa hizo, lakini mwisho wa siku alifariki akiwa akifanya kazi zake za kawaida za kila siku za mwanamuziki, ambapo alipokuwa kwenye stage alidondoka na umauti ukamkuta. Lakini ilikuwa hapo ni kwenye ule ukumbi wa Target pale Mbezi Beach, na kwa sababu tumepata nafasi ya kuongea na mke wake tukapata kujua ilikuwaje kuwaje na maradhi yaliokuwa yanamsumbua marehemu.
Kipindi chote, yani tangia nakutana na Malu miaka hiyo ya 99, alikuwa akilalamika vidonda vya tumbo, ndo ulikuwa ugonjwa wake. Na alipofanikiwa kwenda Maskati alipata tiba nzuri ya dawa kule, wakaweza kudhibiti vile vidonda. Kwa hiyo ile hali tangia mpaka anarudi, ile hali ilikuwa ya vidonda imekata kabisa, na mimi sijawahi kusikia akilalamika. Mpaka mwaka huu ulivyoingia, nakumbuka kabla ya Pasaka, tufanye mwezi ni wa pili, ulikuwa ule wa pili, ndo alilalamika kuna siku kwamba anasikia homa. Ndo kwa mara ya kwanza namsikia kwanza kalalamika, anasema nasikia homa, inabidi kufanyaje? Unipeleke hospitali. Kwa hiyo alivyosema hivyo, tukafanikiwa kwenda hospitali ya Labinisia pale, akafanyiwa vipimo na daktari akasema kwamba huyu ana infection kwenye damu. Basi akamwandikia dozi, ndo akaanza kuitumia. Nakumbuka ile dozi aliimaliza vizuri kabla ya Pasaka. Wiki moja kabla ya Pasaka alikuwa ameshaimaliza ile dozi yake. Kwa hiyo ilivyofika tarehe 4 napo tukasherehekea birthday yake ya kuzaliwa. Na mwenyewe alifurahi sana kusherehekea birthday yake. Lakini ilipofika ile tarehe 5, ilikuwa Jumamosi, tulitoka wote asubuhi, akaenda kwenye shughuli zake na mimi kwenye shughuli zangu, na jioni tukakutana hapa nyumbani. Tulipokutana hapa nyumbani, nakumbuka mimi niliingia kama saa 1 hivi na kitu, yeye akaja kama saa 2. Nakumbuka nilikuwa naangalia taarifa ya habari. Basi tulipomaliza kula chakula kwenye mida kama saa 3 akatuaga anatoka anaenda kwenye kazi yake. Hapa Target hapo sasa. Basi mimi nikawa sina wasiwasi kwa sababu nilimuona kala vizuri na kaongea vizuri, basi nikamwambia sawa. Kwa baada kama ya masaa 3 kutoka hapo mbele ndo nikaanza kupigiwa simu sasa na watu wakiniuliza kama ninafahamu chochote. Ikaja simu ya tatu, ndo rafiki yangu akanipigia kunijulisha kwamba mbona mimi nimepigiwa simu taarifa kwamba mume wako amedondoka kwenye stage, hebu fuatilia. Ndo nikaanza kufuatilia hizo taarifa. Ilikuwa kama mida saa 6 inaenda saa 7. Ndo nikaanza kumtafuta Pacho sasa. Kumtafuta Pacho, baadaye ndo akanipigia mida kama ya saa 7 hivi ya usiku kunijulisha kwamba wewe huku usije, sisi tunakuja hapo nyumbani, lakini taarifa iliyokuwepo hapa mume wako amefariki na tumetoka kumuhifadhi hospitali ya Lugalo. Kwa mimi nilivyokuwa ule muda saa 7 na nina baadhi ya ndugu zangu ni wanajeshi, nikawaeleza, wakasema sasa wewe subiria kwanza hapo, sisi tutakufuata ili twende tukaone mwili kama ni kweli. Basi nikakaa hapa, majirani wakaja wakawa na mimi hapa mpaka ilipofika mida ya saa 10 tukaanza safari ya kwenda hapo Lugalo kuutazama mwili. Nikafika pale tukafunguliwa, tukaingizwa mpaka mochwari, nikauona mwili wa mume wangu amefariki, amelala.
Pole.
Asante.
Sasa kama tunavyofahamu, marehemu Malu Stonj alikuwa anafanya kazi chini ya bendi ya FM Academia na tulikuwa tunamfahamu kupitia kazi hiyo, lakini mwisho wa siku kwa sababu tuko na mke wake tunataka kujua kwenye upande wa kazi zingine mbali na shughuli za bendi, alikuwa anajishughulisha na vitu gani vingine.
Yeye ana biashara zake ambazo alikuwa anafanya nje ya nchi, ambazo alikuwa akishirikiana na wenzake na ambazo ndo mara nyingi zilikuwa zinatusaidia hata kupata ada za watoto. Ndo ambazo tunategemea. Na ukipitia hiyo kampuni yake ya Neo Life pia kuna kipato ambacho alikuwa anaingiza na ambacho kwa kinatusaidia kuishi na kusomesha watoto, lakini bado pia kazi zake za mziki pia zilikuwa zinatusaidia. Ndio.
Enzi zake za uhai unakumbuka labda pengine ameshahudumu kwenye bendi ngapi, ameshiriki kwenye bendi ngapi na ameshirikiana na wasanii gani na wasanii gani?
Mume wangu amehudumu kwenye bendi nyingi. Nakumbuka bendi ya kwanza ambayo nakutana naye ilikuwa ndio hiyo FM. FM ikaja ikafa, akaingia ile Stono Mayasika. Stono Mayasika ikafa, wakaenda Maskati, kabla hajanioa alienda Maskati, wakakaa. Alifanya kazi kule kama mwaka mmoja. Alivyorudi hapa Tanzania ndo akanioa. Bado alikuwa anaendelea na hiyo Stono Mayasika. Jina hilo hilo aliendelea nayo. Baadaye nadhani amerudi tena FM. Ndo hizo bendi ambazo alifanya nazo kazi.
Kwa hiyo nataka kuniambia FM Academia amedumu nayo kwa muda mrefu.
Sana. Amedumu nayo kwa muda mrefu sana na ndio bendi ambayo ilimleta hapa Tanzania. Kwa mara ya kwanza amekuja hapa kupitia bendi ya FM ambao ndo aliwafuata Kongo kuwaleta hapa Tanzania. Hii FM aliyorudi sio ile FM mama ambayo alikuwa nayo zamani. FM walioiweka sasa hivi ni FM ambayo waliamua wenyewe wanamuziki kukaa chini kutengeneza bendi yao, ambao yuko yeye Pacho Mwamba na watu wengine. Ambayo wenyewe wanafanya kila kitu, wanakodisha vyombo, wanafanya show na kipato ni cha kwao wenyewe. Tofauti na ile FM ambayo walikuwa wameajiriwa na bosi anawalipa.
Sawa, sasa kumekuwa na mambo mengi sana kwamba sasa Malu atazikwa wapi, kwa sababu kama tunavyofahamu huyu marehemu alikuwa ni kwamba ametokea nchini Kongo, lakini pia napo ni raia kutoka huko, lakini kwa muda mrefu amekuwa akiishi Tanzania na kufanya shughuli zake za kimuziki. Na watu wengi wamekuwa na shauku ya kujua kwamba okay, marehemu atazikwa wapi, kwa sababu sio Mtanzania, lakini ameishi kwa muda mrefu, asili yake au kwao ni Kongo. Na kwa sababu tuko na mke wa marehemu, na uzuri ni kwamba alishai kusema marehemu Malu kwamba yeye akifa atazikwa wapi. Mke wake huyu hapa anayasema kuhusiana na wapi atazikwa mume wake.
Mimi binafsi kwa sasa yani sina maneno mengi, ila ninachoomba cha kwanza ni kumwombea mume wangu na kunipa mimi nguvu ili niweze kumpumzisha. Najua mume wangu alikuwa mpole na alipendwa na watu wengi na alishirikiana vizuri, na kwanza aliipenda Tanzania. Na ndio maana aliniambia hata nikifa mke wangu nizikwe hapa hapa Tanzania, kwa sababu mimi nimeipenda Tanzania. Na kipindi ananiposa mimi, nakumbuka babangu aliniambia, Sada, nimempenda mume wako, nitamchukua kama mtoto sio mume. Nataka uishi naye kama kaka yako sio mume. Kwa mume wangu kutokana na zile kauli za baba akalizia kabisa kwamba mimi nikifa nitazikwa hapa hapa. Na ndio maana hata mume wangu kwa kipindi kirefu sana alikuwa anaitwa sana na ndugu zake nchi mbalimbali, lakini mume wangu alikataa. Akasema nitabaki hapa hapa Tanzania kwa sababu kuna amani na upendo na watu wanaishi vizuri. Ambacho naweza kuwahusia mashemeji zangu na mawifi zangu waliotoka Kongo, kitu ambacho nilimuona mume wangu akikiongelea sana ni upendo, wapendane, washikamane, waelewane, wasikilizane, kwa sababu wenyewe wametoka nchi ambayo ina vita na wamekimbilia Tanzania. Kwa hiyo wanatakiwa wanapoishi hapa wapendane, washikamane, wasaidiane. Na kitu kingine ambacho naweza kuongea sasa kwa bendi ambazo zaidi zaidi amefanya kazi, najua Pacho anajua. Mume wangu ana kazi zake nyingi amefanya na ana rekodi zake nyingi amefanya. Mimi baadaye nitaomba zile kazi zake zote kama wataweza kufanikiwa kuja kuziuza, basi wasisahau watoto wake. Sababu ana albamu nyingi sana ametengeneza kipindi hichi, na baadhi nyingine alikuwa akinirushia kwenye simu yangu kusema kwamba hii nyimbo ni ya kwangu mwenyewe nimeitunga. Kwa mimi ninachoomba wenyewe watakaa waendelee na kazi zao, lakini wasiwasahau watoto.
Umefanikiwa kupata watoto wangapi labda mpaka sasa?
Tumefanikiwa kupata watoto wanne. Mtoto wetu wa kwanza anaitwa Amanda, wa pili anaitwa Angel, wa tatu anaitwa Michelle na wa nne anaitwa Christel.
Kwa umri wamepishana umri gani?
Amanda ni wa mwaka 2003 na Angel mwaka 2006, Michelle wa 2012 na Christel wa 2014.
Tumepata pia napo nafasi ya kuongea na mtoto wake mkubwa, marehemu Malu Stonj, na anatuelezea moments ambazo alizokuwa akiishi kipindi ambacho babake yuko hai.
Kwa nyimbo najua babangu ana nyimbo inaitwa Jina Langu Amanda. Kusema ukweli babangu alinihadisia historia yake ya music. Aliniambia yeye mwenyewe alikuwa anapenda music tokea yuko shuleni, lakini ilibidi asome. Na akaniambia siku zote alikuwa anajitahidi kufanya vyote, kusoma na music aendeleza. Alisoma vizuri akamaliza. Yeye alikuwa anapenda mambo ya electric engineering, yeah. Lakini baadaye akaamua follow his dreams kuwa musician. Ningependa pia music na dance itakuwa kama passion yangu, talent, kitu nachopenda au hobby. Lakini nitafuata nyayo za baba kwamba nitakeep familia first na kazi pia hivyo. Kwa hiyo I don't think music will be my future. Hapana.
Baada au ulikuwa unaona magitaa na vitu
Nishawahi kuchezea gitaa ya baba, kuna siku nikaharibu hadi nyaya yake. Nilikuwa naogopa sana, nilikuwa napenda sana kuichezea sana mimi na mdogo wangu. Tulikuwa tunapenda sana kushika mic, kuna mic kama toy anayo, alikuwa nayo, tulikuwa tunaishika hivyo. Na sisi wote tunapenda music na baba. Kuna muda weekends anaweka muziki yake ya Kongo, mimi naweka muziki yangu hii ya world nini, hivyo. Kwa wote kusema ukweli music ipo kwenye damu. Yaani sisi hatujawahi kufika Kongo, but our dad kuna muda alikuwa anaenda kwao, anasalimia afu anarudi huku. Alikuwa anatuambia sisi tukiwa matured, kama mimi hapa nilikuwa nikimaliza form 6 alikuwa ameshapanga anipeleke kule. Hivyo na mama yetu pia alikuwa anataka yeye kwanza afike kule, akujue vizuri ndo sisi aturuhusu tuende kule. Kwa upande wa watu, kuna baadhi ya ndugu zangu ambao wamekuja kwenye msiba na ni Wakongo na wajua. Kuna wengine kusema ukweli ndo nimewajua kwenye msiba au kuwaona. Wengine baba alikuwa tu anawataja hivyo nini, ila wengine ndo nimebahatika kuwaona kipindi hiki. Na ndugu yangu ambaye yupo kule Kongo, yani ni ndugu wa baba, ni baba mkubwa yetu, ambaye at least tunamshukuru baba kabla hajaondoka alitugaia nafasi ya kuishi naye kutokea mwaka jana Novemba hadi Disemba, akaondoka, then ndo imembidi arudi ili kumzika mdogo wake.
Kaka pia napo wa marehemu alitoa maelezo mafupi kuhusiana na the way ambavyo vitu ambavyo sisi inawezekana tuvifahamu kutoka kwa marehemu Malu Stonj.
Mimi jina yangu mimi ni Pierrot Badifule. Mimi ni mkubwa wake ya Malu Stonch. Mujamaa yetu tumezaliwa watu saba, set. Set. Wa kwanza amesha fariki, Katumlenga Joseph. Wa pili Kanishibu Daniel, mimi wa tatu. Nyuma yangu kuna kuya Martin, kuna kuja Arthur aisha fariki, Isidore, Malu njo wa mwisho, njo kade wetu.
Kwenu ni mtoto wa mwisho kwenye makuzi yake, pengine masuala ya sanaa na muziki alianza akiwa wakati gani?
Musique ye Malu wakati baba anazalikwa mu 1970, mwaka moja plus tard baba kafariki, alikuwa na mwaka tu moja. Sasa yeye aliishi sana na mama. Mama yetu alikuwa na ile kipaji ya kuimba sawa hivi msiba vilio, alikuwa na ile kipaji sawa vile ye Malu njo alikala sana na mama. Unaona, ye alikuwa wa mwisho, banamwacha na mwaka moja, sisi wote wanatuchukua tunaenda fazi zingine. Ye alikuwa na mama, alikuwa na ishi ile mambo pale. Anamaliza masomo yake kule, anamaliza sawa vile ingénieur mu électronique.
Engineer electricity.
Lakini Lakini alitumika kidogo kule kunani ku Kongo, malipo haikutoshi. Njo pale alitoka kule anakuwa kuendeleza kufanya muziki huku ku Tanzania. Alifika mikono mzuri, Batanzania beko na maroho ya mzuri, balimpokelea vizuri na wenzake wale walikuwa nabo wanapatana nabo huku. Njo vile balimu encadrer banaendelea vizuri.
Okay. Swala la yeye kutaka au kuomba kuzikwa huku, nyinyi kama familia mmelichukuliaje?
Bon, si kwetu tunafuata mapenzi yake. Mapenzi yake alimuonesha mke wake ya kama mimi nakufa huku, mnijikie paka huku, kwa sababu anaishi miaka mingi huku. Huku njo kunakuwa familia yake munene.
Pia tulipata nafasi ya kuongea na rafiki wa karibu kabisa, aliyekuwa rafiki wa karibu kabisa wa marehemu Malu Stonj, na haya alikuwa akielezea kuhusiana na zile moments za mwisho kabla umauti haujamkuta rafiki yake.
Jina langu mimi naitwa, jina maarufu ambao nafahamika Tanzania naitwa Titanic. Ya, mimi kazi zangu ni za saluni za wakina mama, kina dada. Ya, kuhusiana na jamaa yangu au rafiki yangu wa karibu ni kwamba aliumwa. Aliumwa kama mwezi mmoja uliopita. Alipatwa homa kali sana. Aliniambia alienda hospitali, alivyoenda hospitali, mke wake ampeleka hospitali, wakampima vipimo vyote, hawakuona shida. Baadaye wakampa dawa ambao walimpa. Ile dawa ikamletea, akapata kwikwi. Pata kwikwi, aliniambia bwana, mimi nakosa usingizi. Na karibu wiki nzima silale kwa sababu ya hii kwikwi. Maana haikuwa hapiti dakika, lazima atake ongea nafanya kwikwi. Kaambia basi tumia ndizi. Akatumia ndizi, baadaye akaambia naona kwikwi imekata. Kwa hiyo mimi alivyoanza sasa kuanza kutafuta kwenda kwenye muziki, nikamwambia bwana, naona hali yako kidogo ya afya haijaimarika, ungepumzika kwanza ili uimarishe mwili vizuri. Akaambia hapana, niko sawa kwa sababu natumia, alikuwa anajihusisha na mambo ya Neo Life. Unajua wale wana ile chakula dawa wanaita. Kwa hiyo akawa anatumia ile dawa inaitwa zinc. Ile zinc alisema alivyokuwa anaitumia ilimpa kidogo nguvu ya kuweza kufanya mambo yake. Basi tulivyoanza mwezi wa Ramadhani, kwa sababu ni mtu alipenda sana futari na ule uji, nilikuwa napenda sana kufuturu naye pamoja. Akasema huu uji unanisaidia ajili ya hapa, kwa sababu alikuwa anasema hapa pia palikuwa na msumbua ila kwenye koo.
Kwenye kifua ko?
Kwa hiyo alivyokuwa anakunywa ule uji wa pilipili manga, akawa anaona kama vile unampa afueni fulani. Unaona? Basi nifanya kama siku mbili au siku moja sijawasiliana naye. Ile Jumamosi nikarudi usiku kwenye saa 3:30, kwa sababu na mimi nilikuwa naenda kwenye mkesha msikitini wa Lailatul Qadri. Nikampigia, bwana vipi, safi, unaendeleaje? Nikasikia sauti yake, nikamuuliza mbona kama umelala? Akaambia sijalala hapa, najiandaa naenda kwenye concert. Na nawasha simu ile saa 11 ndio nakuta simu, message nini. Nikapiga simu yake, akapokea Pacho Mwamba. Pokea Pacho Mwamba, nikamwambia bwana vipi? Akaambia Malu amefariki. Akaambia labda ni ajali. Ajali? Akaambia hapana. Malu alipanda stage akaimba, alivyoimba akadondoka.
E bana, ni hayo tu kupitia 255, na sasa hivi tunaelekea straight kwenye upande wa Connect kuangalia mataifa mengine yana nini leo, dunia inaendaje?
Refresh.